Nimwambie rais na wote wanaoratibu mkakati huu, hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma katika kutekeleza azma ya kuleta haki, usawa na demokrasia ya kweli katika taifa hili. Watawaumiza wengi, lakini hawatawaua moyo wote. Majuzi amejitokeza mtu anaitwa Musiba, akanishambulia kwamba Chadema na Mbowe watu hatari, na viongozi wangu kadhaa wametajwa na viongozi wa vyama vingine na taasisi nyingine. Akatoa shutuma za kipumbavu kabisa, tena akihusisha mashirika, akihusisha nchi ambazo ni washirika wetu wa kimaendeleo. Yule bwana hakusema yeye, amelishwa yale maneno akaseme, na amelishwa na usalama ili kuliandaa taifa na mazingira ya kuwakamata kina Mbowe, kina Heche na wengine. Anasema tumefundisha vijana zaidi ya 400 Ujerumani namna ya kuleta vurugu nchini. Pumbavu tu. Na akaenda hata kwenye extent ya kudiriki kusema kuna kijana anaitwa Yeriko Nyerere na wengine wale. Yeriko Nyerere hajawahi kufundishwa na chama hiki wala hajawahi kuwa mtendaji wa chama hiki. Ni Mtanzania mwenye mapenzi mema na demokrasia na mwanachama wetu. Anasema wengine wengi wamefundishwa mafunzo ya kigaidi. Excuse me. Sasa hawa wanaliandaa taifa na wanaandaa katika staili za kijinga ambazo zinafanya hata mahusiano yetu na mataifa makubwa ya nje yaingie kwenye doa, yaingie kwenye mushkeli ambao sio wa lazima. Kisa chote kuua demokrasia katika taifa hili. Kwa hiyo sisi na viongozi wangu 7 tuliotakiwa tujitokeze kuonana na jeshi la polisi, tunakwenda polisi leo. Tunakwenda polisi sasa. Nitaongoza viongozi wenzangu 6. Katibu mkuu Dr. Mashinji yuko nje ya nchi kwa shughuli za kikazi tangu tamko la polisi limetolewa, kwa hiyo hataweza kushiriki na sisi siku ya leo. Lakini siku yote akirejea, hatutakataa wito wa polisi wakati wote, kwa sababu sisi sio wahalifu. Na kwa sababu sio wahalifu, hatuna sababu ya kukimbia. Japo tunajua wanapanga nini dhidi yetu, hatutaiogopa polisi, hatutaogopa uongozi wowote. Tutaheshimu nchi na sheria zake, na tutaitetea haki katika taifa hili kwa kila njia ya halali inayowezekana. Chama hiki sio chama cha kigaidi. Chama hiki ni chama makini cha siasa chenye mkusanyiko wa Watanzania wengi wa jinsia na makabila na dini zote. CCM watambue, na jana nimewaambia kule Ifakara, kama wanataka kurudisha uhalali wao kwa wananchi, wasitumie bunduki, mapanga na mauaji. Wakapeleke hoja zinazoingia akilini mwa wananchi. Wananchi watawaelewa. Hawatarudisha uhalali wao kwa kununua madiwani na wabunge, wala hawataiua Chadema kwa kuonea viongozi na kuua wengine wao, au kwa kutumia risasi za moto. Tunaanza kuzoea kuuawa, tumeanza kuzoea kufa, na jambo hili sio jema wala sio jambo la kushabikia, lakini wanatupeleka hapo. Na sio sisi peke yetu, wanazua hisia za makundi mengine huku nje. Watanzania wengine walioko ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, wanatoa kauli mbalimbali za kuona taifa hili linahitaji ku rise up, kukataa uonevu unaoendelea katika taifa. Haya mambo hayakuwepo zamani, wajiulize kwa nini yanatokea sasa.
Wamekazana kuua vyama vya siasa, lakini na watambue kwamba wataua vyama vya siasa, hawataua hisia na za wananchi wenyewe. Utaiua Chadema, hutaua mioyo ya viongozi hawa wa Chadema. Utaiua CUF, hutaua mioyo ya wananchi na wanachama wa CUF, na hali kadhalika kwa vyama vingine. Katika nchi unapoua official resistance, official and legal resistance kama hii, taasisi kama hizi ambazo ni rasmi zinaratibiwa kwa sheria, unapoziua unaanzisha magenge ya kiharamia ambayo ni illegal. Huko wanakotaka kuua vyama vya siasa watatupeleka huko. Walioshindwa wote kuwa na vyama vya siasa ambavyo vinazungumza kwa niaba yao waliunda vikundi vya kigaidi ambavyo haviwi regulated na sheria za nchi. Kundi la kigaidi halitaandikiwa barua na msajili wa vyama vya siasa Mutungi. Kundi la kigaidi halitamtafuta mkurugenzi wa uchaguzi kudai vibali vya kuingia vituoni. Hao wataliza tu nchi. Watanzania wa kawaida wanatulaumu viongozi leo tumekuwa wapole sana, wanataka wachukue hatua wenyewe, kwa sababu sisi tumekuwa tunaheshimu na kuiogopa sheria. Lakini wenzetu serikalini hakuna reciprocation, hakuna kuelewa kwamba wenzetu hawa wanatusaidia kutuliza taifa likakaa katika level.